Hatujui. Anaambia baba, hili hapa jambia zile dabodabo. Anasema sina muda mwanangu wa kufafanulia. Sasa baba, ni nani huyo? Ni nani sasa? Ni nani katenda haya baba? Mwanangu, ambia Swadi Shefing, umejifunza hiyo kitu? Asema hapana baba. Anasema kumbuka, Swadi Shefing haiwezi kuondoka mwilini mwako, itaishi humo. Ni wale waliovaa vinyago, ni wale waliojifunika uso baba. Anasema dhambi ya zamani ukileta sasa hivi, manake unaharibu familia. Kwa hiyo wewe jilinde na tazama na uende mbele na maisha yako. Kwa hiyo mzee anajua neno kisasi manake ni kwamba hakuna atakayeachwa. Baba, japo kwamba msaafu nasema alkisasu haq, lakini ukiishi katika umma wa kisasi manake ni kwamba hutakuwa na ukoo wa kuutunza. Na kisasi chenyewe ni cha nini ambacho unachokifanyia wewe? Kwa sababu nafsi ya mzee imekwisha kutoka. Sasa dogo anaambiwa na baba yake kwamba ukichukua maisha ya sasa hivi, yani yaliyopita ukayaleta sasa hivi, manake wewe hutaweza kuishi. Kwa hiyo kama wewe labda mzee Asumani aliuaga babako na wewe umekuwa unaambia mzee Asumani aliua babako, kwa hiyo na wewe ukaja ukamuua mzee Asumani. Kwa hiyo watoto wa mzee Asumani pia wakikua wakubwa watambua aliyeua baba mzee Asumani ni huyu hapa. Kwa hiyo na wewe tena unauawa. Watoto wako nao wakikua watapata taarifa, wataenda kuua tena mzee wa huyu ambaye aliua babako. Kwa hiyo mwishowe kisasi hakiwezi kuisha. Yaani kisasi ni sawasawa na vita ya dini. Hata kama Wakristo wakisema wao wanataka wao ndio viongozi sijui na kila kitu wa dini, lakini katikati yake kuna Waanglikana, sijui kuna wanani, wako wengi. Hata Waislamu wakisema wameshinda katika vita ya dini, bado kuna Wasuni, kuna Washia, kuna Wahamadia. Kwa hiyo vita vya dini haviruhusiwi katika umma wowote ambao tuko nao katika hii dunia, hauruhusiwi. Kwa hiyo baba alimsihi mwanaye kwamba acha kisasi hakifai. Je, ni kweli dogo atavunga kwamba babake ameuawa na mamake na mdogo wake anyamaze tu? Alikwenda kufanya mazishi.
是我一个人，我不知道该怎么办。
Basi mwamba aliweka kumbukumbu la baba, mama na mtoto, yani aliwekea kumbukumbu pale wazazi wake. Alimchukua ile farasi mweusi ambaye alikuwa ni wa mzee, huku machozi yakimtoka akiwa amebaki yatima.
我看咱就别胡猜乱想了，把水哥他爹想的
Anasema bila kujali kwamba baba yake amekufa na vitu vyote vimeshatokea.
村上上的
Sasa katika kijiji chetu haijaitokeaga kitu kama hichi.
和我都清楚。
Unajua hii inaitwaga crew.
现在呀，
Sasa Shu bado ni mdogo na hana baba wa kumwelekeza.
门
Bahati ni kwamba familia yake, yani sio bahati, ni kwamba familia yake imeuawa.
咱们潘溪村的人
Kwa hiyo manake lazima huyu mtoto apate kazi hapa katika hii sehemu ya Vinege Pansili panaitwa.
相亲之
Ni bwana mdogo mpendwa, mpenda watu. Kwa hiyo apewe ajira tu hapa. Hakuna namna sasa ingine, ataenda wapi uchali?
给水哥找个
Anasema mtafutieni Bizashu sehemu ambaye ataseto maisha yake.
再做主张。
Atakuja kufanya maamuzi akiwa ameshakuwa mtu mzima, ila kwa sasa asaidiwe kwanza.
你们要是都不说话，我
Kama mtaki kuongea, basi mimi nitaendelea kuongea kwanza.
就把水哥
Kwa hiyo muandalieni hapa sehemu ya Vinege apate chumba,
这不合适啊。
lakini sehemu hii sio salama sana.
是的，水哥好赖也是个劳力了，总能给你做个帮手吧？
Anaambia huyu ni mtu ambaye baadaye angekuja kukusaidia hata na wewe pia.
什么你？
Kwa hiyo kwa namna yote Chali lazima apewe msaada.
我商量商量。
Yaani hakuna haja ya kumkimbia au kumwacha kwa sababu ya upweke au familia yake ndio ilikuwa imeangamizwa. Upande huu kuna kitu inaitwa la mgambo linalia. Likilia hili basi ujue kuna jambo kweli kweli. Wale mabwana inasemekana ndio wale ambao walitoka vitani katika hali ya kuangalia mipaka. Asema nauza kinyago, asema nataka hii moja, nipe hii.
Shuruba na shughuli kwa zinaendelea. Master Tao,
多谢毛大人，
nashukuru sana bana kwa kuchungulia uangalifu njia yote na hatari zote ulizozipita na kutuchukulia uangalifu watu wa mipaka ya sehemu hii.
不多无损，公
Hivyo unastahili zawadi mheshimiwa, ambaye unakaribishwa.
是分内的事儿，
Hilo ni jukumu langu. Kwa hiyo kama official, kama ofisa lazima niweze kuwalinda wananchi.
告辞了。
Basi ikawa ni bonge la burudani, yani burudani zinaendelea. Hawa jamaa walikuwa wamerudi kutoka vitani, lakini ndio ambao walirudi wakatoa roho ya mtu pale.
这回咱来长安城，怎么说？
Anasema ndio, hii ni Chang City.
啊，那咱们还不得来点实惠的，对吧？
Ehe. Ndio, unajua kuna vitu vizuri tumerudi navyo. Unajua kule vitani, katikati ya vita kuna mambo yalikuwa yanaendelea kidogo. Yaani kuna shuruba zilipanda. Anasema ndio, unakumbuka kale katoto kadogo kalivyokunja uso?
俩边的四五手，
Jamani niachie, niachie. Ah bwana we. Sasa napiga stories za mauaji jinsi ambavyo walikuwa nao. Masahau, Master hao ananiita, ambaye ndio Master hao amekualika ndani huko.
有请。听毛大人吩咐，
Kuna maelezo yote sema nauliza.
哎，御史大人
Zawadi ambazo ziliandaliwa ziko tayari?
早就准备好，
Zote ziko tayari.
完好无损，
Safi.
两样宝贝，
Na tresha mbili ziko safi pia.
您就放心吧。
Master Mao, don't worry.
那就好。
Hiyo ni safi hiyo.
行了，你去。
Nenda nenda. Kanywe kinywaji na wenzako mle bata.
毛大人，
嗯，还有事儿啊？
其实
Sasa naambia kiukweli ni kwamba sio issue kubwa sana
就是啊，弟兄们也不容易，
kwamba itafikia hatua ya kufanya kazi katika mazingira magumu, ambapo kweli tulipambana katika hali ngumu sana.
长
Kwa hiyo naomba angalau tuchukue siku mbili au tatu kabla tujaondoka hapa.
我知。
Sema najua mmetengeneza vita, mmeteseka kwa miaka mingi sana.
哎，在大漠戈壁跑
Ndio.
2天啊。
Hata mimi pia nilitaka mpumzike kidogo, mfurahi furahi.
说
Nenda kaambia jamaa zako mfanye nyama ya bure, konso wangu ndo amesema, na kinywaji nyingi.
到我才能定。
那就谢毛。
Sawa sawa. Asante Master Mao. Haya, sepa. Sasa kasheshe iko hapo. Shuruba. Mambo yakuwa mazuri kabisa kwa usiku. Bwana baada ya kufanya mapumziko sasa alirudi sehemu kidogo akawa amechili na tomato, maana mambo bado. Vitu ambavyo walikuwa wamevipata kwenye vita, kuna chumba moja ya siri ambaye ndiko wanapohifadhi vitu. Sasa ujamaa alikuwa anapeleka hivyo vitu ndani. Ndani kuna mkuu ambaye ni mhasibu wa masalia ya vitu vilivyobakia vitani. Mkienda kupiga vita mkishinda, watu wanachukuaga sometime, wanachukua hata mafarasi, wanabeba wanawake, wanaondoa watoto, wanachukua vitu vya samani.
这是什么吗？
Sema hii nini? Si ndege huyu.
这叫玉红
Hii inaitwa Jade Pakon.
一连山幽一彩。
Hii ni Quillian Mountain. Hii ni ishara ya ndege mkubwa ambaye anatoa ishara kwamba kila kitu ni sawa. Kwa hiyo hii inaitwa treasure, yani samani ya mali.
王大人，
Sawa Master wangu.
要王大人喜欢他就行。
Unajua safari ilikuwa ndefu, umeridhika?
杜大人，
Anasema kwa hii moja ni kubwa sana. Mhasibu ambaye anaitwa Master Wango ambaye ndo anaongoza kila kitu hapa.
哎呀，你知道这就日这也国
Anasema je, unajua hii nini? Hii glasi. Glasi, unasema hii ni glasi. Hii inaitwa Luminous glass.
大文明啊，年
Katika dunia hii, hii ni value, heshima, thamani.
玉
Lakini pia hii ni kitu cha pressure, cha pressure. Kwa hiyo pia unaweza ukaita
文是
precious.
夜玉哈马
Grab wine Lumio glass. Hii nayo ni glasi moja ya thamani sana ambaye haiwezi kunywewa na manyabumbu.
征战
Mabosi peke yake ndo anakunywa kwenye glasi.
回，听过这样的吟唱吗？没有。
Basi dogo anasema nimeelewa, asante mkubwa, nashukuru.
哎呀，词是好词啊，就是太过
Sasa akisema basi kila kitu kimeenda vizuri.
悲壮啊。
Je, wakati mkirudi kuna jambo lolote?
不就是
Mpambano kwenye vita uliendaje? Unajua kwa mfano kama Gauzo.